Tufungue ufahamu wa elimu. Uhondo ukurasa 15. Elimu. Ni dhahiri kabisa kuwa elimu ndiyo msingi wa maendeleo. Elimu ya ujuzi na maarifa humfaidi mtu kwa kila njia, kiuchumi, kisayansi, katika utafiti wa aina tofauti tofauti na kuinadhifi jamii kwa jumla. Bila elimu, maendeleo hayawezi kupatikana kamwe. Kuyataraji ni kama kutumaini kupata kitu kwenye ombwe tupu. Binadamu si kibonge au kidude kinachoweza kukaa bila chakula, mawasiliano na uhusiano kati yake na mazingira. Bila elimu, matatizo chungu nzima yatamkumba mwanadamu. Mifano ya matatizo haya ni kama vile ukosefu wa vyakula, hali duni ya mawasiliano, mmomonyoko wa udongo na hali nyingine za kuhuzunisha na kuaibisha. Maliasili yaweza kutumika tu iwapo pana ujuzi. Mito, misitu na madini ni vitu ambavyo vinaweza kurahisisha mno maisha ya wananchi vikitumiwa kwa ujuzi. Kwa mujibu wa ukweli huu, kujua kusoma na kuandika, ambacho ndicho kiini cha elimu, ni jambo la lazima katika maisha. Elimu hurahisisha mawasiliano, uwezo wa kupashana habari hutegemea ujuzi. Mawasiliano ni njia nyingi tofauti kama vile simu, barua, telegramu na njia nyingine. Nchi isiyo na mawasiliano bora ni kama jangwa lisilopitika. Kwa vile kila habari hugeuzwa hali fulani ya maisha, bila ujuzi wa kusoma na kuandika mawasiliano hayawezekani. Maandishi mengi huwa na uzito wa maana na mtu yoyote asiyejua kusoma na kuelewa hawezi kunufaika kupitia kwa maandishi. Ilhali ajuaye atasoma, aelewe na kutimiza wajibu wake wa ujenzi wa taifa. Wahenga walisema, fumbato mfumbie mjinga, mwerevu huling'amua. Kwani mwenye macho haambiwi tazama. Ni wazi kwamba mwenye ujuzi wa kusoma na kuandika ndiye atakayeelewa mawazo ya mwenzake yaliyoandikwa na kuyatumia katika harakati za ujenzi wa taifa. Shuleni, wanafunzi hufunzwa kusoma na kuandika kusudi waweze kuchambua maandishi tofauti ili wawe na uwezo wa kujitegemea wenyewe kimaarifa. Kwa kuchambua maandishi tofauti, wanafunzi huelewa yale yafaayo na yasiyofaa katika jamii kwa kutumia mifano mizuri au mibaya ya wahusika katika kazi za sanaa. Kwa njia hii, wanafunzi hupima kila hali kwa makini, yaani huwaza na kuwazua kabla ya kukata shauri, kutenda lililo bora na la kuleta maendeleo. Katika ulimwengu wa biashara, kujua kusoma na kuandika ni jambo muhimu kwa vile mfanyibiashara ni lazima achemshe bongo ili kazi yake isidhoofike na mwishowe aangamie kifedha. Ni lazima biashara itunzwe isije ikadidimia na ufukara ukaingia. Ufanisi katika biashara zifanywazo na watu binafsi huchangia ufanisi katika nchi kwa jumla, kwa maana haba na haba hujaza kibaba. Kupitia kwa utafiti katika nyanja tofauti, wanasayansi huwahudumia wananchi kwa njia nyingi madhubuti. Bila ujuzi wa kusoma na kuandika, watafiti, marubani, manahodha, madaktari na wahandisi na wenye taaluma nyingine hawezi kupatikana. Kila mjuzi huwa na jukumu lake katika kuchangia maendeleo nchini. Ni lazima mhandisi arekebishe mitambo, daktari atibu watu, nahodha aongoze chombo na mwalimu afundishe. Wote wanahitaji elimu. Kwa mujibu wa hali hizi zote, ni dhahiri kuwa ujuzi wa kusoma na kuandika ni jambo la lazima iwapo vikwazo katika ujenzi wa taifa vitaondolewa ili tupige hatua kubwa kimaendeleo. Maelezo ya msamiati.
Maarifa ni utambuzi, werevu, hekima au busara. Kuinathifi ni kuitunza, kuifaa na kuisaidia. Kidunde ni kidubwasha, kigogo, kitu kisicho na jina halisi. Kupashana ni kupokezana au kupatiana. Fumbato ni fumbo au suala gumu au kitendawili. Sanaa ni mitungo au unaweza kusema ni ubunifu au sanaa pia ni uwasilishaji wa habari kwa picha. Madhubuti ni muhimu, maalumu au maarufu. Wahandisi ni mafundi wa mitambo, warekebishaji na injinia. Kwa hivyo tuangalie maswali. Toa kalamu nyekundu. Swali la A umeulizwa hivi.
Je, elimu ina faida gani kwa mtu?
Vizuri, jibu. Umeandika nini? Si useme jibu. Hukuandika jibu.
Sikuwa.
Watu mlifanya?
Naam.
Unapaswa kuwa umefanya zote. Sasa utajuaje kama ulielewa? Lazima ufanye kwa sababu tena ukija nitakupa ufahamu. Si ni sawa? Aha, tuanze hapa. Jibu uliloandika.
Ni maendeleo
Uliandika wapi hivyo? Hebu fungua, hata hukufanya.
Mfano.
Uliandika ni ndio msingi wa maendeleo. Hapo umeulizwa nini?
Je, elimu ina faida gani kwa mtu?
Vizuri. Elimu ndio msingi wa kimaendeleo, ni sawa na maarifa. Au unaweza kusema elimu humfaidi mtu kwa njia mbalimbali kama vile kiuchumi, kisayansi na kiutafiti. Vizuri, zote mbili nakubali. Vizuri kabisa. Swali la pili soma.
Taja aina nne za shida zinazoweza kumkumba mtu kutokana na ukosefu wa elimu. Ukosefu wa chakula, hali duni ya mawasiliano, mmomonyoko wa udongo, kutojua kusoma kuandika.
Sasa mmonyoko wa udongo haiko hapo. Kwa hivyo shida zinazoweza kuletwa na ukosefu wa elimu ni kama vile mawasiliano duni, matumizi duni ya mali asilia. Mali asilia ni ile mali ya nchi. Ukosefu wa maarifa ya kujipatia vyakula, kutonufaika kutokana na maandishi na kutofaidi uhondo wa sanaa ya uandishi na fasihi na mafunzo yake. Yaani huwezi ukasoma ukafaidika na ile fasihi ambayo umesoma. Swali la tatu.
Ni nini hasa kiini cha elimu? Kumsaidia mtu na ujuzi wa kuandika na kusoma.
Vizuri sana. Kiini cha elimu ni kujua kusoma na kuandika. Na unaweza ongezea ili kurahisisha maisha kwa kutegemea ujuzi huo kukabili na kutatua matatizo maishani. Lakini kama tu nilikuwa nataka useme ni kujua kusoma na kuandika, si ndio? Nakumbuka kuwa, wacha nikuambie kitu mtu akuambie. Mtu anakuambia kila wakati education is what? Yes. Sasa hiyo si ukweli. Ukweli ni kuwa lazima elimu ambayo wewe mwenyewe umeipata ufanye nini? Uitumie, si ndio? Ndio ikuletee ule ufanisi. Elimu peke yake itakuletea ufanisi. Si kuna watu unajua umesoma na huna kazi. Kuna mtu ambaye amesoma na kuna mwingine hajasoma sana lakini ana kazi nzuri, si ndio? Ni kwa sababu wakati wote ukisoma lazima ujue namna ya kutumia ile elimu yako kuleta nini? Ufanisi. Lazima uitumie. Aya, twende swali la 4.
Eleza maana kamili ya mawasiliano na utaje mifano minne. Mawasiliano ni upashanaji habari kwa njia mbalimbali.
Ni vizuri. Mifano?
Simu, barua, telegramu.
Vizuri sana. Kwa hivyo mawasiliano ni ule uwezo wa kupashana na kupokezana habari miongoni mwa watu, si ndio? Kama umesema tu ni uwezo wa kupashana na kupokezana habari, umepata. Mifano ya mawasiliano ni simu, barua, telegramu na mazungumzo ya ana kwa ana. Kama umeandika yote pale umepata. Swali la tano.
Mwandishi anamaanisha nini anapoitumia methali "Fumbata mfumbie mjinga mwerevu huling'amua"?
Kwa hivyo methali hiyo ni methali ya fumbatu mfumbie mjinga, mwerevu fanya nini? Uling'amua. Ni sawa na fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atafanya nini? Ataling'amua. Kwa hivyo inasema kuwa jinsi mtu asiyejua mambo anavyoweza kubabaishwa hata na mambo madogo, ilhali mjuzi anayaelewa na kuyamudu bila wasiwasi. Kwa hivyo methali hii inatumika kwenye kifungu kusisitiza umuhimu wa kupata elimu na kisomo. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu ambaye hawezi ajui mambo, si ndio? Au ambaye hajasoma, mambo madogo madogo yanamsumbua, si ndio? Lakini mtu ambaye amesoma na ana ujuzi, mambo haya anayapata kwa urahisi, si ndio? Hivyo tu. Swali la sita.
Daktari hufanya kazi ya kutibu wagonjwa. Rubani ni dereva wa ndege. Je, watu wafuatao hufanya kazi gani? Mhazili anayetunza barua kwenye ofisi.
Vizuri, vizuri. Mhazili ni mtu anayetunza barua na majalada ofisini. Yaani ule unaita sekretari. Sitaki uniambie ukienda pale kwa mwalimu mkuu pale nani uko pale mhazili wa mwalimu mkuu, si ndio? Si usiseme sekretari. Ni sawa sekretari haina shida. Si tumeamua unaweza kuisema lakini sema mhazili. Haya.
Mwashi, mtu anayefanya kazi ya ufundi wa kujenga nyumba kwa mawe.
Vizuri sana. Mwashi ni fundi wa kujenga nyumba hasa kwa mawe.
Seremala, fundi wa kuranda na kutengenezea samani za mbao au miti za kuezeka.
Vizuri sana. Selemara, mtu anayetengeneza vitu vya nini? Vya mbao kama hizi dawati. Huko nyuma.
Anayesuka msusi. Anayesuka.
Anasuka nywele. Useme anasuka watu. Nywele kwa sababu ni kijana ndio maana unasema anasuka nywele, si ndio? Msusi vizuri. Aha.
Mpangaji. Anayebeba mizigo.
Na nataka tu David kila mtu azungumze vizuri. Mpangazi ni mtu anayebeba mizigo au hamali, si ndio? Haya.
Dobi, mtu anayefanya kazi ya kufua.
Dobi anafanya kazi ya kufua nguo. Huko nyuma tuko pale. Waitwa nani? Aha, Jonathan. Tuko kwa Serahangi. Serahangi ni mdogo wa nahodha, si ndio? Anayesimamia mabaharia wapi? Chomboni. Umeandika hivyo? Haya.
Mzenga mzenga. Uchukuaji wa mizigo kwenye.
Ni mzega mzega ni mchuuzi. Mzega mzega ni mchuuzi wa maji kwenye chombo kile ambacho mzega, si ndio? Aha.
Sonara, fundi wa kutengeneza vitu vya mapambo.
Aha. Ni mfuaji wa dhahabu ama mtu ametengeza vitu vya dhahabu. Vizuri. Swali la saba.
Mpangazi, mtu anayefanya kazi ya.
Tuko swali la saba.
Eleza msamiati huu kama ulivyotumika katika kifungu. Madini, bidhaa za thamani zinazopatikana chini ya ardhi.
Yes, vizuri, vizuri sana. Ni ungesema hata mawe yenye thamani na amesema tu hivyo, si ndio?
Harakati. Juhudi zinazofanywa na watu kwa ajili ya kufikia lengo fulani.
Vizuri, vizuri sana. Kwa hivyo harakati ni shughuli. Ni shughuli tu. Mujibu ni kulingana. Ama umeandika nini?
Kulingana na
Kulingana nani sawa?
Kusudi, kwa madhumuni ya kwa sababu.
Vizuri. Kusudi hata unaweza sema kwa namna rahisi au njia sahili ili.
Omo, uwazi wa kitu.
Au kitu kitupu. Kitu kitupu.
Kuchambua.
Kuchunguza kwa makini. Wewe umeandika nini?
Kuelewa.
Kuelewa, sawa? Sehemu inayofuata